Kama mkoa wa Mbeya asubuhi leo tumekutana na kikao cha kamati ya maafa ya mkoa. Katika kikao hicho tumetoka na maazimio kadhaa, lakini azimio la kwanza ni kwamba ni kuunda kamati ndogo ambayo itakuwa inaratibu changamoto mbalimbali ikiwemo na ukusanyaji wa vifaa kwa ajili ya kunusuru mazingira ambayo yatajitokeza kama kutakuwa na mvua nyingi maeneo mbalimbali au kutakuwa na changamoto yoyote ile ya upepo na kadhalika, ili tuweze kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo iko kamati ambayo imeundwa ambayo ni kamati ndogo kutoka kwenye kamati ya maafa. Kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti wetu, atakuwa mwenyekiti wa TCCIA mkoa wetu wa Mbeya ambaye ndugu Eric Sichinga, lakini makamu mwenyekiti wake atakuwa Jeremia Mahenge ambaye maarufu kwa mzee Vamponj, ambaye mwenyekiti wa wamiliki wa mahoteli wote ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia na katibu wake atakuwepo afisa wetu anayeshughulikia masuala ya maafa katika mkoa wetu wa Mbeya, Juma Maduhu, lakini na makamu wake atakuwa mtu wa Red Cross. Kwa hiyo tunayo watu jumla 15, lakini ndani yake kutakuwa na watu kutoka TANESCO, kutoka RUWASA, kutoka Jeshi la Wananchi, kutoka Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Polisi na kadhalika, ambapo watahusika moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba tunakusanya baadhi ya mahitaji kutoka maeneo mbalimbali kwa wadau, lakini pia na vile vilivyoko kwenye upande wa serikali na sisi wenyewe kwa ujumla, ili tuweze kuwa na stock ya kutosha ambayo ni kwamba ikitokea changamoto yoyote basi tuweze kuirescue situation. Mkoa wetu jumla tuna milioni 62 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto yoyote itakayojitokeza ya maafa katika mkoa wetu wa Mbeya. Tukianza na Mbeya DC ambao wao wametenga shilingi milioni 10, lakini Busokelo milioni 5, Chunya milioni 4, Kyela milioni 3, lakini Mbeya Jiji wametenga milioni 40. Nichukue nafasi hii nitoe wito kwa wakurugenzi wote kwamba wanapaswa kuwa na vifaa hivi, lazima vinunuliwe viwe standby kwa ajili ya ikitokea changamoto yoyote basi tuweze kuweza kuwasaidia wananchi wetu wakati wote tukisubiri misaada mingine kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakurugenzi wote, lazima pesa tuliyoitenga kwa ajili ya kununua vifaa ambavyo vitasaidia kutokana na changamoto ya maafa, basi fedha itumike kama ilivyopangwa ili tuhakikishe kwamba tunakabiliana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo tumetahadharishwa kwamba tuwe na maandalizi ya kutosha ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zitajitokeza kutokana na mvua hizo.